Ndugu yangu.
Maringo.
Mambo vipi?
Bwana karibu safi bwana.
Swali bwana.
Karibu bwana. Umeona neema hii?
Nyo hii neema ya Mungu ndio imeshukaga sasa.
Maana tulikuwa tunaomba Mungu tupe mvua.
Jua.
Sasa kakanyagia. Imelipuka pa transformer hapa. Ndio maana nimetoka nje hapa nakaa ndani joto. Ila vijana wapo ndani hapo, nani kazini hapo wanarekebisha. Wako vizuri.
Hii kampuni sasa hivi inafanya kazi vizuri sana. Toka zamani unakala, lakini sasa hivi
Limelipuka sasa hivi TANESCO umeingia kazini wanafanya kazi.
watu emergency wametoka hadi Jumapili. Hawa jamaa wanafanya kazi. Alafu nimemwona yule nini yule
Vipi? Nani?
wa kule juu. Nimesahau. Basi ndugu yangu sasa.
Ndani shemeji yako.
Naye pia umefanya kitu mbaya sana. Umeoa bila kuniambia, mimi nasikia tu kwa watu tu bwana. Ndugu yangu kashachukua mke sasa. Nikauliza nani ndio yule yule? Nikamwambia chichi chini. Nikasema ndugu yangu kalenga sana makaba mjini. Mwanamke ba unakutana naye muda wote. Mwanamke gani unaoa? Nikasema kweli hawa wanawake mjini hawa kila siku bado unakutana nao. Sio mwanamke.
Yaani kila sehemu ukienda unamkuta yeye, amekuwa kama tangazo sasa.
Ndio vile. Sasa umechagua mwanamke mzuri au ndio sasa hivi anasema chagua kohoma?
Unajua nini Maringo?
Sasa mambo mengine kumbe hadi wanaume na sio nao pia wambee.
Sasa wewe unataka niwe kama koni speaker kila sehemu nipite nitangaze kama mimi ninaoa?
Mimi rafiki yako.
Umeona? Kweli hilo kweli ndugu yangu wewe rafiki yangu Maringo nisamee sana, lakini kweli bwana mimi nimeenda kuoa kijijini.
Mimi rafiki yako.
Mbinte. Huyu bwana binti nilomoa sijamtoa mjini mjini, nimemtoa ndani ndani kweli kwa sababu sitaki unafiki unafiki. Nimepitia njia Ube na Zomozi, nimeingia Ngerengere, nikakatiza mpaka Kwaba. Kwaba nikarudi hivi nikapitia Kidunda.
Takuwa umekwenda kijiji.
Kidunda nikaingia Mkulazi. Mkulazi nikarudi hivi nikapitia Mlilingwa. Mlilingwa pale mvua ikawa inanyesha, nikalala siku mbili pale kwa Barati Zungu. Umeona bwana? Nikainuka pale. Nikaingia Ruvumo. Umeona bwana, Ruvumo nikaona hapa hamna binti. Nikaingia Magogoni ndani. Kaka ndio nimepata huyu binti. Sasa niko na ndugu zangu hapo.
Ndio
Wakasema kama huyu binti hujampenda basi twende nani Matombo. Umeona kasa shazuru vya kutosha. Wiki nzima namtafuta huyu binti kuoa huyu.
wiki nzima.
Umeona bwana, nimekatiza hadi Mkuyuni nimepita mimi.
Lakini hasa kama wao vijijini.
Mlimang'alo nimekatiza.
Lakini hawa vijijini wanajuaga jadi. Atakuwa anakusaidia kwenye mambo yetu haya, atakuwa tu force king.
Sio jadi tu, unajua Maringo.
Huyu sasa atakuwa anajua jadi. Mimi hata historia anajua.
Na mimi unajua nilichofikiria, sio hivyo tu. Mimi nilifikiria kama ningemchukua Chalinze, barabara ya lami iko karibu, ndio maana nimeingia ndani kabisa.
Atakamia omba taka angerudi.
Umeona bwana. Sasa bwana ndugu yangu mimi nimeoa.
Na wewe utulie sasa.
Shemeji yako yuko ndani. Yale mapa. Ule zamani chapita bwana wewe. Sasa nikuchekeshe. Huyu katoka kijijini. Nikimwita bibi hajui, namuita mke wangu.
Ukimwita mai
Hajui Kiingereza, mke wangu.
sweetie.
Mke wangu. Mama watoto. Koma tulia Maringo. Tulia. Usitafute sana. Wa mjini hawafai Maringo.
Abe.
Ngoma kitakuota wewe. Umeona bwana?
Abe.
Kijijini. Njoo mke wangu.
Nije hii.
Nje samani.
Nifungue mlango.
Fungua sasa natoka dirishani mke wangu naye bwana. Maringo. Nimetumia
Nimefunga.
Atavunja.
Nimefunga kwa hiyo.
Ngoja. Hebu subiri. Mke wangu, unafungua namna hii tu bwana. Sijafunga, unafanya hivi tu.
Sasa nimeona kuna mgeni.
Njoo msalimie rafiki yangu. Njoo. Bwana. Mlango tu.
Ha, baba. Shikama baba. Shikama baba.
Njoo vile.
Unasalimiwa sasa.
Sasa mahaba.
Pokea salamu. Na wewe unaitika kweli shikamoo bwana? Mke wangu bwana wewe.
Sama.
Wewe mke wangu wewe mkubwa bwana.
Be.
Huyu dogo tu unamwamkia nini bwana? Huyu dogo tu.
Lakini si mwanaume huyo mume wangu.
Sawa, lakini umri wake wewe huyu mdogo. Umeona mke wangu?
Njoo vile mama.
Lakini si kwetu tumefundishwa mwanaume ni mkubwa tu, hataki kuwa mdogo.
Njoo vile.
Shikamoo shemeji yangu unaipokea wewe nawe.
Heshima.
Nyota.
Njoo umewaka mtu. Njoo na heshima. Ndugu yangu, umuke umepata. Sasa mimi njoo ananiamkia anapiga magoti. Amekuja baba yako na mama yako.
Sasa
Atagalagala.
Huyu njoo anapiga mbizi kabisa.
Na?
Shemeji asante, asante sana.
nikale ugali.
Mimi nimekuja tu mara moja itatoka.
Umesikia eh?
Mke wangu bwana huyu mimi rafiki yangu.
Ndio vile.
Yaani huyu bwana mimi toka nitoke. Sio kama tumezaliwa pamoja, ah. Yaani langu lake, lake langu.
Ndio shemeji, umesikia maneno makubwa hayo? Ndio huku mjini tunaitanaga pacha, huyu pacha wangu.
Yeah, pacha langu mimi.
Sasa mapacha pacha tuko matatu, yuko huyu, yupo mwingine anaitwa Teacher Samuel O. Ndio mapacha tuko watatu, ndio si marafiki eh.
Watatu. Ila huyu na mimi ndio tumeshibana sana.
Sana sana.
Jambo lake langu, langu lake.
Kabisa.
Huyu ndo mshauri wangu. Yaani huyu ndo kila kitu kwenye maisha yangu mke wangu.
Kabisa kabisa.
Namtegemea kwa mambo mengi.
Umesikia?
Sina ananipa. Kama hana ananipa yeye huyu.
Ndio vile.
Kwa hiyo mke wangu huyu bwana ninavyoheshimiana naye, hata kama siku moja akipata tatizo anajuaga mimi. Akiniambia tatizo lake tu mimi nalia kilio.
Shemeji huyu aliumiaga Kigoma huko alipata je? Sijapigiwa simu, sijapata chochote ila huku mimi nimeanza kuumia mimi maumivu.
Maumivu. Kasikia yeye. Jinsi tulivyoshibana. Kwa hiyo
Kweli
Baada ya piga simu ndo nasikia anaumwa.
mke wangu
nilikuwa naomba niende ndani mume wangu.
Haya mke wangu. Haya inuka. Inuka mama.
Niinuke.
Inuka mama, inuka.
Niende.
Nenda Nenda ndani.
Shemeji asante.
Ndio vile shemeji.
Huyu mke wangu bwana kafundwa. Unaona alipokaa chini hapa?
Kweli kabisa.
Hata bomu lililondokea hapa huyu hainuki.
Umepata mke.
Heshima yake.
Nifunge mlango.
Umepata mke. Njoo kuuliza kumjibu kwanza mama.
Funga mama.
Sasa tulia.
Hadi nimetulia. Ndio maana nikafikiria, nikajadiliana na mawazo yangu ya akili yangu, nikaamua niende kijijini nikaoe. Malingo mimi nimetulia.
Tulia ndugu yangu.
Mkwele wa sasa sio yule unamjua wewe.
Ndio kweli.
Ile mara hivi kona kona namna hii.
Wasemaga zagua, zagua achana nazo. Ndugu yangu acha mimi nikwende kafuatilia mambo yangu fulani kule.
Haya sawa.
Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Fred Mbepo. Anasumbua.
Sasa wewe waambie.
Kakamatwa yuko kituoni.
Wewe waambie kute marafiki zangu, wewe achana naye kashazoea matukio yake. Wewe nenda bwana mwambie. Ukimwona Sumaku mwambie, ukimwona nani ule marafiki zangu wote waambie bwana Mkwele kaoa katulia.
Sasa ndugu yangu Zarula acha. Maana mna mtindo nyinyi. Oh, shetani kanipitia mnamsingizia pia sababu wakati ni mambo yenu ya akili.
Bwana, usisahau kumwambia Samuel O.
Njoo pacha wetu nitamwambia.
Mwambie Mkwele ule uni kashaacha sasa hivi kaoa.
Sasa mnamshindikiza shetani nyinyi.
Ndugu yangu ile.
Ah bwana ndugu yangu.
Ah, bwana. Nani mke wangu? Mama watoto. Haya mgeni kaondoka, njoo. Njoo mama. Mlango ushakuelekeza jinsi ya kufungua tena. Ugali wa nini? Njoo mama. Hapa nje njiani hapa. Watu wakija kuja kuna wanakuja kula utawakataza. Njoo mama. Basi mke wangu inuka tu kwa sababu uko na mimi hamna shida. Njoo kaa hapa mama.
Nikae juu.
Njoo kaa juu. Kaa hapa mke wangu. Kaa mama. Mke wangu naye unaniangusha. Jana nimekuaga, naenda kazini, nimerudi, nimekukuta mle mle bado kwenye neti. Vipi? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naogopa kubomoa kile kijumba cha juu. Niliona kimeshonwa na manani na mazipu.
Ah, ile neti mke wangu, ile ni neti. Mimi nikiondoka kwenda kazini, wewe ukiamka unakunjua, unafungua zipu ile, unakunjua, unakunja juu ya kitanda, unatoka unaendelea na shughuli zako zingine. Unaona, taratibu utaelewa tu.
Nikaogopa.
Maanake hata ile jambo ukiona mtangazaji wa Taifa Habari wa ITV unamwamkia umeacha sasa hivi. Ushaanza kumuelewa ile Taifa Habari, ile video. Sawa mama?
Na sasa hivi nikiangalia TV unaona hata sipigi magoti. Hata kama naongea mwanaume. Nakaa kwenye kiti.
Sawa. Kwa hiyo hapa uelewe kabisa na upazoee, hapa ndio nyumbani kwetu. Umeona bwana? Hapa kila kitu kiko huru, alafu vitu vingine saa nyingine mke wangu, acha mambo ya kishamba shamba. Itakiwa uchangamke, uwe na mambo ya kisasa, sio nini. Sio kama mara kwanza vile mara unachukua viatu unaweka kwenye juu ya friji, sio mara unalala kwenye mkeka, sio mara hii mambo yale achana naye mke wangu hapa mjini, changamka. Uwe wa kijanja zaidi. Umeona bwana? Ila heshima ndio itawale.
Sasa mbona yaani mtu akiwa na heshima tu ndio mnasema mshamba mshamba. Laila Tikombo naye wanasema mshamba mshamba.
Ah, wewe Laila Tikombo achana naye. Mimi nakwambia wewe mke wangu, umeona bwana? Yule ushamba wako unamtoshesha mwenyewe mjukuu wetu yule. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe mke wangu kuwa huru hapa nyumbani. Yale mambo kama jambo lote ulielewi nielekeze. Lazima uchangamke hapa mjini tena mke wangu. Umeona bwana eh? Sio mvua hapa, yani changamka.
Ah, mkubwa anafuga kisasa sasa.
Wao usione nimekudharau. Unajua mazingira ya mvua mvua haya lazima vitu viweke sawa.
Njoo bwana, njoo bwana.
Naweza ukasema bwana, si unajua bwana ukiwa katika mazingira kama haya na mimi mfugaji, sasa wakati mwingine lazima ujitume.
Unapambana sasa. Njoo vile wa.
Hawa viumbe bila kuwafanyia usafi mambo hayaendi.
Kweli ndugu yangu, lakini ndugu yangu bwana, nimekuja kuambia kitu moja nzuri sana.
Nini tena?
Kijana wako yule.
Sisi ndio vijana wako bwana. Wewe kijana wako mkwele pacha wangu.
Kweli.
Basi ndugu yangu bwana. Kaamua kutulia, kasimama kwenye mustari. Wewe bwana kaoa.
Kaoa?
Kaoa mwanamke ana heshima zake.
Ah. Una meja na pia yule bwana.
Mimi mwenyewe achoniambia nimefika tu ananiambia ndugu yangu mimi nimeoa nikaona sitangaze sana. Maana watu wengi shahidi ahadi harusi haijafanyika. Kaamua mwanamke wake kaitwa ndani, anatembea na magoti anaitwa ile mke yangu anakuja hivi. Anatembea na magoti tena.
Mlemavu.
Sio mlemavu mzee, heshima. Mwanamke ana heshima.
Wa wapi huyo? Kamtoa wapi?
Safari ndefu amesema amepita wapi? Kwa Ngengege, Ngengege sijui wapi hapo kwa sijui wapi. Kama vijiji vitatu, vinne, vitano kapita anatafuta mke. Akataka kukaa akasema amezunguka sasa. Yuko na ndugu zake. Hapa ndio tunaoa. Kaoa.
Lakini sasa nikwambie kitu. Yule kwa mjuu asingepata mke.
Kweli eh?
Ah, mambo yake aliyofanya mengi si mazuri.
Kweli.
Hizo ndo sababu zilizomsababisha hangaike. Na afanye jitihada moja nzuri tu.
Wewe jamaa.
Yule mwanamke asimzoeshe na marafiki. Kwa sababu habari zake ataambiwa. Ushaona eh? Ataambiwa.
Na sasa ndio nakwambia watakunyima msosi, watakunyima hela, lakini sio maneno.
Yeah.
Kweli. Sasa mkubwa, mimi wacha niende.
Mimi nitaenda kumuona, nitamtafutia kikuku kidogo hapa nikampelekea jamaa.
Ingawa kualika, hiki kikuku tamutafutia.
Hajanialika. Nitampelekea.
Wewe ndio mzee wetu bwana Busa.
Wewe bana, wewe ushaoa?
Mkubwa. Mimi nimeoa bwana.
Basi jioni wewe pita hapa.
Mkubwa.
Nikutafutie jogoo maana jioni kuku wengi nimewaruhusu ruhusu kidogo wanyoshe miguu.
Sawa mkubwa wangu.
Ah, njoo jioni baba.
Baba.
Sasa eti ninakosa gani?
Vipi? Nini tena?
Nasemaje ninakosa gani kama mimi?
Nini shida?
Nakosa gani mimi nikiua? Mimi nakosa gani?
Ngoja kwanza. Kwani kuna shida gani? Maana nimepata taarifa juzi tu umeoa. Leo unazungumzia kuoa. Nini shida? Shida nini?
Naua mimi.
Nani sasa?
Mimi naua huyo unamuona mimi naua. Naua mzee Sumaku. Mzee Sumaku nilikuwa nakuja kwako ujue wewe kama mzee wetu hapa mjini.
Ah. Kwa hiyo ina maana umemoa ili uje umuue.
Sio nimemuoa nje nimuue.
Na nini shida?
Makosa yake ananifanyia. Mzee Sumaku unanijua mimi tabia yangu.
Nimepewa sifa mimi na yule bwana mdogo Malingo, mwanamke wako mtu akifika anapiga goti. Eh bwana, ana heshima zote. Haya, kosa gani tena?
Nimechoka. Nimechoka mzee Sumaku.
Ni muda gani umeoa?
Ah, wewe sikiza, unajua kabisa kama wewe ni hapa mjini wewe ndo mzee wetu. Kwanza nisamehe sana kwa kuto kushirikisha jambo hilo kwenda kuoa. Ila nimemtuma Malingo aje kuambie kama mimi nimetoka kuoa. Lakini
Hujasema shida yako bado. Sasa mbona unalia?
yani huyo nilomtuma mimi aje kuambia wewe kama mimi nimeoa. Umeona bwana? Ndio huyo mimi ananifanya mimi nilie.
Kafanyaje? Ule mtuma wewe kwangu Malingo, si ndio? Haya, kafanya nini Malingo?
Na ananifanya mimi nilie Malingo.
Kafanyaje?
Malingo kanizunguka, akazunguka mbuyu. Wewe twende ukaone mwenyewe anachokifanya.
Kazunguka mbuyu wapi?
Wewe njoo kwanza.
Kuna nini? Mimi nataka nijue.
Ah, twende kwanza bwana, wewe twende mzee wangu bwana. Mimi nakuheshimu. Twende kwanza.
Sasa kuna nini?
Twende kwanza mzee wangu bwana. Wewe twende kwanza.
Sasa wewe ngoja kwanza, mimi unajua naenda sijui kunatokea nini.
Wewe twende utaona tukio. Tukio zinaonekana. Tukio linaonekana. Unaona bwana?
Mambo ya kuua sasa.
Ah, mikuwa si huyu. Ile nataka ushuhudie. Nikiamua kufanya sababu nikiamua kufanya kitu unanijua wewe.
Yaani unajua nini mpenzi wangu?
Njoo vile.
Mimi mwenzako kule kwetu nimezoea tunakunywa ulanzi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hey.
Kula mai haya sasa.
Sasa huku
Ana kuthibitishwa amethibitishwa.
yaani kule ukiona mtu amebadilisha pombe.
Mpaka sasa hujaniambia lolote mimi.
Jisikize mzee Sumaku. Huyu ndio mke wangu nakwambia nimeenda kuoa kijijini. Ndio huyu.
Huyu. Huyu anayefungua bia ndo mkeo huyu. Si mmesema nyie akimuona mtu na heshima zake anapiga magoti huyu.
Unajua pacha kachukulia hasira, mngekaa kwanza mpate
Pacha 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 nini bwana wewe kiasa pacha wewe pacha yako bwana wewe.
ule mbili mbili.
Wewe huyu umemtoa kijijini.
Shikamoo.
Mkubwa.
Mimi nakwambia na kodi kijijini kote kote nimepita Matombo, Mlilingwa, Lukose, Visaraka kote nimepita. Ndio nimeenda kumuoa mwanamke.
Huyu labda alienda kuzika kaka. Ngoma hii imefeli nauli kule ukaikuta.
Eti nipige magoti.
Huyu wa kule.
Sio kweli.
Mimi ndo nakwambia huyu wa kijijini kabisa mjini hajawahi kufika.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mimi nipige pige magoti ili nichubuke magoti yangu eti?
Sikiliza mali, sikiliza.
Ha.
Mtanilipa?
Unajua nini pacha?
Eh?
Acha, sek.
Kwanza
Sek. Sek, kelele. Una upacha na mimi, upa nani?
Mkubwa.
Mimi natokea Kongo. Nisikize mzee wangu. Mimi wewe tulia.
Kwanza wewe si ndio ulisema niache kupiga piga magoti, sio wewe?
Mimi
Ndio ukasema niwe nichangamuke. Sasa nachangamuka tena mtu anajinunisha.
mzee Sumaku, nisikilize.
Mimi kuchangamusha uongo.
Wewe sisi kama mzee wetu. Hata huyu tunavyokuheshimu.
Pacha mwenzio.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja.
Wewe mwenyewe unajua mimi tabia yangu hapa mjini. Mbona bwana, nimekaa nimejifikiria, nimetafakari, nikasema ngoja niende kijijini nikaoe. Nia na mazumuni nipate mke mpya hapa mjini. Sijui mimi naweza kutulia naye. Si umeona lakini sababu ndio hii.
Kwa taarifa yako.
Na huyu ndugu yangu nimeambiwa mara nne nzima. Kuna jamaa kaniambia bwana, mbona mke wako unamuona na rafiki yako?
Pacha.
Nani? Malingo. Mimi nikazimia mara mbili kwanza.
Kwa taarifa yako.
Nilivyoinuka nikasema kweli Malingo, chekelele.
Pacha, pacha.
Malingo kweli wa kunifanyia hivi?
Ndio namwelewa.
Lakini leo ndio umejidhihirisha, ndio maana nimekuita wewe mzee mwenzangu, mzee wangu.
Malizia pacha.
Unaona Malingo anachonifanyia?
Tukaenda bai ingine kule kwenye ile guest ya kule juu.
Kwa
Nako kuna wanawake zako naendaga uongo.
Mlienda gesi.
Huyu pacha wako sijui akanipeleka guest moja hivi iko kule ina kigorofa hivi. Kuna wanawake zako pale uongo.
si ndio pacha eh?
Wewe pacha gani? Hebu subiri.
Sasa wewe umeniambia ngoja, umeniambia mimi nichangamke.
Wewe
Unataka nichangamkeje basi?
Mimi nakuchangamusha uongo pacha.
Ndiyo.
Malingo wewe.
Na hana neno.
Ngoja msifike huko.
Hebu subiri. Ah, ngoja ngoja. Mimi pacha yako.
Hapa kwenye biashara.
Usimwage bia.
Na kwa mimi pacha. Ah, subiri kwanza.
Biashara ya watu.
Unajuaga mimi?
Biashara ya watu baba.
Pacha.
Ah, ngoja kwanza mwache, wewe mwache.
Pacha, pacha
Usimwage bia.
Mwache.
ungekula mbili akili ingeisha.
Neno linaisha kwa neno. Nisikilize wewe bwana. Malingo nisikilize.
Ndio mkubwa, ndio mkubwa.
Kimsingi hujamtendea haki ndugu yako.
Pacha wangu.
Hakuna upacha kwenye hilo. Hata ukiwa na wake wanne. Mgeni kakutembelea utamchinjia kuku au bata. Lakini huwezi kumwambia kalale na shemeji yako mdogo. Habadani, haiwezekani.
Huyu pacha wangu tangia zamani.
Huyu ni mkewe. Wewe ulitakiwa umheshimu kama shemeji yako. Kama wewe unahitaji mwanamke, bado ulikuwa na nafasi ya kutafuta mke akawa wa kwako.
Lakini kosa lake nini? Kwani kosa lake nini? Yaani kosa lake ni kunichangamsha. Wewe si ndio ulisema huyu pacha wako? Cha kwake cha kwako.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.